Okay, so straight up kupitia refresh kwenye kile ambacho tumekuandalia. As I told you, nimekupatia headlines hizo. Tuanze straight na story ya kwake Kala Jeremiah ambaye amestep in kwenye refresh leo na kuzungumza mengi kuhusiana na mwaka huu 2020. Of course, umekuwa ni mwaka kidogo ambao I could say it has been a tough year kidogo kutokana na masuala ya corona and stuff like that. Ilikwamisha biashara, we all know that. Kidogo ikaturudisha nyuma, lakini we thank God we're here, right? Kama upo hai, you know, you're doing good, you're doing fine. Usisahau kumshukuru Muumba wako kwa sababu kuna ambao hawajabahatika kuona siku hii ya leo, right? Lakini either way, tupo na Kala Jeremiah. Mwaka 2020 ndo unaendea ukingoni na hapa tunahesabu siku kadhaa tu kuupokea mwaka 2021. Actually tunahesabu siku moja ambayo imebaki kwa ajili ya kuupokea mwaka 2021. So tunajua kuna wengi ambao umekuwa ni mwaka kidogo tough kwa upande wao. Wengine umekuwa ni mwaka mzuri wenye mafanikio, lakini walimwengu tunafahamu kwa upande wa Kala Jeremiah kuna changamoto kama msanii ambaye amepitia mwaka huu 2020. Kwa mfano, kuzinguana na familia yake, mama watoto wake na kadhalika. Kumekuwa na hizo story ambazo tunazifahamu, ila leo tupo naye hapa kupitia Refresh na amezungumzia kuhusiana na mwaka 2020 kwa upande wake ulikuwa ni mwaka wa aina gani.
Kwanza niseme ukweli kwamba katika kila jambo kunazo changamoto, lakini mara nyingi changamoto zinapimwa kutokana na ya uwepesi pia, kwa sababu katika ili ujue kama unaenda lazima ukutane na milima na mabonde. Ukiona yani umefumba macho hivi unaona yani uko sehemu hiyo hiyo, maana yake ni kwamba huendi kabisa. Kwa hiyo katika kwenda kweli changamoto zipo, lakini kwa 2020 changamoto ni ndogo kuliko yani tambarare. Tambarare imekuwa kubwa sana kwangu, niseme ukweli. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni lazima tupimanishe, yani kwamba ukikaa kwa shangazi miaka 10, shangazi akakuzingua siku moja, basi ukiondoka kwa shangazi usije ukaihesabu ile siku moja. Hesabu ile miaka 10 ambayo umeishi vizuri na shangazi. Na mimi ni binadamu wa hivyo kwamba ni lazima nihesabu wema wa mtu aliyonitendea, hata kama mtu huyo atanikosea jambo gani. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa neema sana, mwaka wa baraka sana, mwaka ambao umefungua vitu vingi sana. Nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, sio kwa 100%, lakini kwa kiasi kikubwa sana. Nimepata, nadhani pia ndio kipindi ambacho nimepata cheti kutoka serikalini cha kutambua mchango wangu wa sanaa yangu. Nimekuwa msanii wa kwanza mapema sana mwaka huu, lakini pia juzi kati nimepata cheti kutoka WiLDAF kupitia wakishirikiana na UNFPA kupitia Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nimevipata ndani ya mwaka huu. Kwangu mimi, kwa mtu ambaye nimejikita kwenye jamii kuisaidia jamii, ninaona ni mafanikio makubwa sana sana. Mchango wangu kuonekana ndani ya taifa langu kitaifa na kimataifa pia, kwamba nimefanya jambo fulani kwenye jamii yangu, na hiyo ni furaha kubwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni mwaka mkubwa sana kwangu.
Wakati mwaka huu baadhi ya wasanii wao kimsingi wanazichapa zile tuzo za nje ya nchi, kwa maana kwetu hatuna tuzo. Mzee wangu wewe umekuwa ukichapa vyeti, unatunukiwa, ni kwamba bwana, sisi tunakuelewa sana. Unadhani hivyo vyeti vimekuja kwenye nyanja gani? Kitu gani kimekufanya wewe utunukiwe vyeti vya kutosha mwaka 2020?
Kwanza 2020 tu nina vyeti vingapi? Kama nikivijumlisha vyote na vya kwenye mashirika mbalimbali, I see nadhani nina vyeti kama 7 nadhani ya mwaka huu peke yake. Yes, kwa haraka haraka. So, ninadhani ni engo ya ushiriki wa masuala ya kijamii. Na hii kampeni yetu ya Kijana Smart tunahamasisha vijana kujikwamua kiuchumi la kwanza, lakini la pili ambao yanaambatana yote mawili ni kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya kijamii. Tukiwa na vijana ambao wako nyuma kwenye ushiriki wa masuala ya kijamii, masuala ya kijamii mengi yanahitaji vijana, kwa sababu vijana kwanza ndio tuko lukuki, tuko wengi, lakini tuna nguvu, tuna ideas. Kwa hiyo tuki leta ideas kwenye meza ya michakato, maana yake ni kwamba huo ndio ushiriki wetu. Tuache kuikimbia ile mikutano midogo midogo ya chini ya mwembe, ile ambayo inajadili madawati, dawa, sijui nini nini. Ile ndio muhimu, kwa sababu pale sisi ndio tuna uwezo wa kufikia, wa kushauria bana hiki kifanyika hivi nini nini. Kwa hiyo ushiriki haswa wa vijana kwenye masuala ya kijamii. Mimi ninadhani ushiriki wangu kwenye masuala ya kijamii ndio umesababisha haya yote ambayo nimeyapata niyapate, lakini kijana yeyote anaweza. Na unaona kwa mfano kama hizi tuzo za mwisho ambazo nimekwambia nilipata kupitia WiLDAF au kushirikiana na UNFPA kupitia Umoja wa Mataifa, ni tuzo ambazo zimetoka tuzo 16. Wamechambuliwa maelfu ya watu, wamepatikana watu 16 ambao wanashiriki kikamilifu kwenye masuala ya usawa wa jinsia, na mimi nikawa msanii pekee. Kwa hiyo humo ndani kuna mkuu wa mkoa, kuna dada yetu Joyce Clear, kuna watu wengine huwajui kabisa, yani ni wananchi wa kawaida kabisa, lakini wanapambana vilivyo kwenye masuala ya usawa wa jinsia. Kwa hiyo ina maana yake ni kwamba kijana yoyote Mchango wake unahitajika kwenye masuala ya kijamii kwa sababu inatambulika pia. Kama wale wametambulika na sio kwamba labda ni watu maarufu, sio wasanii, sio wacheza nyimbo, wala sio wacheza mpira, wala sio waruka kamba, wala sio wakimbiaji. Yaani ni watu wanashiriki kikamilifu kwenye masuala ya kijamii. Kwa hiyo ninadhani hiyo ndio sababu ya mimi kupata vyeti.
Lakini ukiwa kama msanii wa Bongo Flava ambaye ametunukiwa vyeti vingi mwaka huu 2020 kutoka mashirika mbalimbali, yeye binafsi ameamua kuwapatia vyeti wasanii wa Bongo Flava kwa mambo ambayo wameyafanya mwaka huu 2020. Ila we can't speak much, msikilize hapa akizungumza zaidi.
Gigy Money kwa mwaka 2020 tunatakiwa tumtunuku cheti. Gigy Money, mheshimiwa wangu, unampatia cheti gani cha kwa mwaka huu 2020?
Nampa bonge la cheti, cheti cha mama bora, bonge ya cheti. Hicho ni cheti kikubwa sana nadhani katika vyeti ukipata cheti either cha baba bora au mama bora ni cheti kikubwa sana. Mimi nampa cheti cha mama bora. Ninamuona akijitahidi kuhakikisha kwamba anapambana, kuhakikisha mwanae anaishi vizuri. Kwa hiyo hilo ndo naloliona na ninaomba nimkabidhi cheti hicho. Pokea rasmi cheti hichi kutoka kwa ndugu Kala Jeremiah.
Cheti kimepokelewa na Refresh na tutakiwasilisha. Nataka tumpe cheti Lulu Diva kwa mwaka 2020.
Lulu Diva nimekutana naye kwenye sehemu mbili za kijamii, kwa hiyo nitampa cheti cha ushiriki wa masuala ya kijamii kwa sababu ni mtu ambaye ana passion ya kusaidia jamii, ni mtu ambaye anawiwa kuisaidia jamii. Kwa hiyo binafsi mimi kwa mtazamo wangu ninaomba nimkabidhi cheti cha ushiriki katika masuala ya kijamii.
Tumekipokea hicho. Sasa imefika nafasi ya Amber Lulu kupewa cheti chake kutoka kwa Kala Jeremiah kwa yale yote ambayo 2020 ametufanyia, na kimsingi hichi ndo cheti kinachomstahili.
Unajua cheti lazima kiwe na sababu ya ziada. Yaani cheti hakitoki tu, ndio maana unaona tuzo ni nyingi lakini vyeti ni vichache. Kwa hiyo cheti huwezi tu ukatoa. Kwa haraka haraka nitaongea uongo nikisema labda sijafuatilia sana au sijui nisemeje. Yaani sijakutana naye karibu, sijawa naye karibu, lakini pia sijaona kitu kikubwa labda ambacho naweza kusema, siwezi kusema ni cheti, lakini nachoweza kusema kwamba amejitahidi kuendelea kubaki pale alipo. Amejitahidi kuendelea kubaki pale alipo, utamsikia, utamuona kwenye mitandao ya kijamii, amejitahidi kuendelea kubaki pale alipo, lakini mimi naomba nisimpe cheti. Kwa sababu cheti labda nimpe tuzo. Cheti ni kikubwa sana blaza. Yaani cheti wanapataga watu wachache sana duniani. Kwa hiyo mimi naomba nisimpe cheti ila nimpe tuzo ya kuendelea kupambana, mapambano yake tunayaona, aendelee kupambana. Yeah.
Hatari sana. By the way, kumbe cheti ni kikubwa zaidi ya tuzo.
Na ndio maana mimi hapa nilivyokuambia hiyo cheti nilichokipata kutoka WiLDAF kupitia UNFPA, nimekwambia cheti, lakini kulikuwa na cheti na tuzo. Nimepata viwili kwa wakati mmoja. Lakini zaidi ninaongelea cheti kuliko tuzo. Kwa sababu tuzo msanii yote anaweza akapata tuzo, mtu yote anaweza akapata tuzo. Tuzo ziko nyingi sana. Na kuna wengine siku hizi wanajiandalia tuzo zao, wanajipa tuzo. Yaani hata katika familia mtoto bora. Hizo zipo hata kwenye familia sasa hivi. Lakini cheti nadhani ni kitu kizito kwa sababu kwanza inabidi uwe na sababu ya ziada. Ndio maana nimesema sitampa cheti kwa sababu ni lazima usiwe na sababu ile ya kawaida kwamba tu umeimba vizuri, umefanya muziki wako vizuri. Hauwezi tu kawa umeimba vizuri, umefanya muziki wako vizuri ukapata cheti. Utapata tuzo kwamba umefanya kitu kizuri, tumeona. Lakini cheti maana yake ni kwamba umetoka kwenye box lako, umeenda nje ya box lako, umefanya extra. Na ndio maana Mama Maira nimempa cheti ya umama bora. Sijampa ya muziki. Yaani maana na yeye nisingeona kwenye masuala ya umama, na yeye ningesema simpi cheti. Lakini nimempa cheti ya umama bora kwa sababu ni nje ya box. Anafanya, yani kwamba ukiachilia mbali kwa yeye ni mwanamuziki, ni kioo cha jamii, lakini pia anafanya, anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anampambania mwanae.
Okay, my people, that's it for today. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Lakini Dodoma tupo na nyinyi. We are in town 104.1. Of course, tayari timu nzima ya Wasafi Media imeshatimba Dodoma, ready kabisa kwa ajili ya kuwasha tarehe 31 kwenye pre-party na tarehe 1 pale Jamhuri Stadium. Ni timu nzima ya watangazaji wote kutoka Wasafi Media pamoja na wasanii ambao watasindikiza na burudani ya kutosha, tukiwasha rasmi 104.1 Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. All you have to do, endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM ili usipitwe na updates zote ambazo zitaendelea kuhusiana na Tumewasha Tour. I'm done for today. Nikukumbushe pia kutumia mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom. Na katika msimu Huu wa sikukuu, yani ni sikukuu juu ya sikukuu. Vodacom inakupatia nafasi ya kushinda mamilioni ya pesa katika msimu huu wa sikukuu kwa kuhakikisha tu unaendelea kutumia M-Pesa kwa kufanya miamala tofauti tofauti. Lakini kwa kuthibitisha hivyo, Vodacom tayari imeshawapatia washindi watano gari aina ya Renault Kwid 0 km mpya kabisa. Na kukuthibitishia hilo, tunaye mshindi wa tano wa ndinga hiyo mpya. Jina lake ni William Mpachila Henry kutokea Dodoma, ndo ambaye amejinyakulia Renault Kwid 0 kilometers. Lakini pia kuna washindi ambao wamejinyakulia shilingi milioni 1 kila mmoja, ambapo tuna Naomi Steve kutoka Bukoba, Mwanaisha Njuga kutoka Tanga, Bebere Kerambo Mwita wa Tarime, Ramadhan Mdoe wa Dodoma pamoja na Eusebius Kilili Bernard wa Songea. Hawa ndo washindi ambao wamejinyakulia shilingi milioni 1 ambayo inatoka Vodacom kila wiki. Kwa hivyo hakikisha unaendelea kutumia M-Pesa kwa sababu mwisho wa shangwe moja ndio mwanzo wa shangwe lingine. Vodacom yajayo inafurahisha. Uko tayari? Acha nikuachie kiburudisho kwanza kutoka kwa Chui Mnyamwezi. Sasa kila Jumatano Chui Mnyamwezi atawa challenge Wanyamwezi wenzake. Unachotakiwa kufanya ili kuweza kushiriki katika challenge hii, kwanza hakikisha una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na TBY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Kumbuka watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki, lakini cha zaidi unachotakiwa kufahamu ni kwamba hairuhusiwi kushiriki kwa wenye umri chini ya miaka 18. Ni marufuku. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Let's meet tena kesho sometime, someplace, right here on Wasafi TV. This is Aliyah.
Refresh is powered by Vodacom and Serengeti Premium Light.